Yes, mambo vipi guys? Katika video hii tutakwenda kujifunza jinsi gani tunaweza tuka unlock simu za Neon Lay ambazo ni simu za Vodafone kutokea kule nchini Kenya ambazo huwa hazitumiki hapa Tanzania, ama si Tanzania tu bali hata huko Kenya katika baadhi ya mitandao ya simu hazitumiki kwa sababu tumezoea kwamba hizi simu ni za Vodafone. Jinsi ya kuweza kuzi unlock ni rahisi kabisa, hakikisha unafuata steps zangu zote. So wengi wanadai ku unlock Neon Lay mpaka uwe na box za Avenger na box zingine, lakini leo tutakwenda kutumia SPD ya NCK box ambapo tutakwenda ku unlock. Mimi niko na box la NCK, so nakwenda kulitumia kuweza ku unlock simu ya Neon Lay ambayo kwenye model ni Neon Lay. Hii ni H/W VLJ11 ambayo ni V0O. Hii ndo 03 ndo simu tunakwenda ku unlock mtandao itumike hapa nchini Tanzania. Sasa hivi tunakwenda kuona inakwaje. Kwanza tutakiwa kufungua NCK yetu hii hapa, kwa sababu ishapochomeka box langu, nitakwenda ku run as administrator NCK box Spreadrums. Nitakwenda kuifungua. Kumbuka hii tunafanya kwa watu wenye mabox ya NCK. Kama hauna box ni kwamba hii application haiwezi kufunguka. So wewe mwenye box la NCK fuata hizi step. So baada ya kuisha kufungua hapo bana, kuna baadhi ya steps zipo hapa. Wengi wanashindwa kusoma kwa sababu Neon Lay inasoma ina chip system ya MTK, lakini tutakwenda kuifungua kupitia hii SPD ama Spreadrums ya NCK. So kwa kutumia njia ya kuread info hapa na kuchomeka USB alafu ka unlock haifanyi kazi. Kwa jinsi ya kuweza ku unlock mtandao moja kwa moja ama line ama nchi, utakuja kugusa sehemu hii ya pili hapa. Kwa ukikuta option yoyote hapa kwenye sehemu ya juu ya model, chagua sehemu imeandikwa generic CPU. Chagua generic CPU. Halafu hapa chini utakwenda kuchagua hii hizi kwenye hizi nani hizi code hapa ama hizi chip. Utakwenda kuchagua chip inayoishia ya 9832. Unaweza kuchagua 9832A au 9832E. Hizi unaweza kuchagua hizi, lakini chagua yenye eMMC. So tutakwenda kuchagua tu hii 32E, tutaisave. Hapa chini kwenye boot info utakiwa uchague tukio unataka kulifanyia hiyo simu, kama unataka backup na VLAN, kama unataka repair IMEI. So sisi kazi yetu bwana sio FRP wala kazi yetu sio nini, tunataka tufanye sim unlock ama sim lock. Tunagusa sim lock, kwa tunagusa hapa sema andikwa do job. Ukisha do job utaona hapa chini inaweza kuhesabu. Kwa hiyo kwenye simu yako utachomoa betri alafu kisha utaichomeka. Ukichomoa betri ukisha ichomeka, cha kutakiwa kufanya sasa hivi ni kwenda kuconnect USB. Utatakiwa kushika button ya kupunguzia sauti na kuongezea sauti kwenye simu yako. Button ndio zishika kwa pamoja, alafu utakwenda unachomeka USB kama hivi. Ikishaanza kuflash hivyo usiachie, kwa sababu kuna zingine zinaishia katikati. Kwa hiyo wewe shikilia hiyo button, isearch yenyewe mpaka imalize, mpaka ikwambie done ama imalize, kukuonyesha kwamba imemaliza, itakuwa zoezi hilo limekamilika. So usiachie, hold hivyo hivyo. Kwa kama hapa sasa hivi tunaona simu imemaliza na imeshatoka hapo. Kwa hiyo inatuambia simu inaweza ikachukua sekunde 0 mpaka 10, itarestart. Kwa hivyo ni kwamba unatakiwa usubiri simu, usichomoe USB, usubiri mpaka iweze kwenda kuwaka yenyewe. Kwa sasa hivi simu yetu itakwenda kuwaka, tunachokisubiri sisi ni simu iwake. Kwa hiyo design kama hiyo utakuwa umefanikiwa kuweza kutoa lock kwenye simu yako ya Neon Lay. So kama umependa video yangu tafadhali subscribe, lakini pia kwa video nyingi zaidi comment hapo chini unataka video za aina gani zikujie sasa hivi ili kuweza kupata maujuzi zaidi. Asante.